Nawawi Online TV, Qur'ani na Sunna ndiyo misingi yetu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo nimeona niwaletee kisa cha mwisho mwema ili na sisi walau tupate hamasa ya kumuomba Allah na kuendelea kupambana na nafsi zetu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pengine kisa hiki na visa vingine mbalimbali nitakavyoendelea kuvileta vikawa ni sababu ya sisi kupata motivation, ikawa ni sababu ya sisi nafsi yetu kulainika, ikawa ni sababu ya sisi kumwomba Allah tabaraka wa taala na sisi tupate mwisho mwema. Kisa hiki ni kisa kifupi tu, kilitokea pale katika nchi ya Saudi Arabia. Ni kisa cha binti mdogo kabisa aliyekuwa na umri wa miaka 22 pekee. Binti huyu alipata mwisho mwema wa hali ya juu. Ndugu zangu, binti huyu alikuwa bado ni mdogo sana, alikuwa bado hajaolewa na alikuwa bado anaishi na wazazi wake wote wawili, wote walikuwa hai, na alikuwa na desturi au utaratibu, inapofika usiku basi huwa anasimama tahajjud, yani anasimama vile visimamo vya usiku, na anajulikana ni binti mcha Mungu, wanamjua pale kwao, wanamjua mtaani kwao ni mcha Mungu. Familia yake, baba yake, mama yake wanajua mtoto wetu ni mcha Mungu huyo, ikifika muda fulani lazima atakuwa anafanya kitu fulani. Sasa siku moja katika masiku, binti huyu kama kawaida yake aliamka na kwenda kutekeleza ibada yake ya tahajjud usiku wa manane kama kawaida, ikiwa familia yake wote wamelala tayari fofofo, yeye akaenda zake kufanya ibada zake kama kawaida. Lakini asilolijua na wasilolijua familia yake ni kwamba siku hiyo tayari Malakul Maut alishapewa notice na Allah, rafi'u samawati bighairi amadin, Allah alinyanyua mbingu saba basi na nguzo, kwamba leo nenda kanichukulia roho ya mja wangu fulani. Sasa binti huyu kama kawaida akaendelea kuswali, muda ukapita sana, baba yake akastuka siku hiyo usiku,